Na tukiachana na hayo, mchimba migodi mmoja amethibitishwa kufariki na wengine bado wakiwa wamekwama katika mgodi wa dhahabu baada ya mgodi wa dhahabu kuporomoka eneo la Shinyalu, kaunti ya Kakamega. Manusura wengine 10 wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Kakamega, wengine wanne wakiwa wametibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Inaarifiwa kuwa kuna ama vilevile kuta za migodi hiyo iliporomoka Jumatatu jioni na watu 20 wakakwama ndani, ila kufikia sasa baadhi yao wamenusuriwa. Kamanda wa polisi wa Shinyalu Daniel Mukumbu amethibitisha kisa hicho na kutoa hakikisho kuwa juhudi za uokozi bado zinaendelea.
Katika watu 20 tulifanikiwa kutoa watu 8, na kwa saizi bado tunaendelea kuokoa bado watu 12 ndani. Waokozi bado wanaendelea, tunapambana tuone vile tutawatoa, na lakini hata hivyo tunawasiliana, wenye wako ndani tunaongea nao, wanasema wako salama, ndio tunapambana tuone jinsi tutaokoa ndani.
Hivi leo mwendo wa saa 11 kumetokea tukio ya mining kuporomoka, ili wachimbaji wakiwa wako ndani. Tuliweza kuelekea mahali hapo na kufika na kukuta kweli kuna watu walikuwa kama 20 walikuwa wanaendelea kuchimba mining, lakini 8 waliweza kuokolewa kwa haraka. Ikabaki watu kama wanaaminika kuwa ni kama watu 12